Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2022, ukiwa ni mchezo wa kumaliza mwaka 2022, basi majira ya saa 10 jioni katika dimba la Manungu lililopo mkoani Morogoro, basi wenyeji Mtibwa Sugar watakuwa na kibarua kizito kumenyana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu tunaona mchezo ambao utakwenda kuvikutanisha vilabu ambavyo vipo katika kumi bora ya msimamo wa ligi kuu ya NBC, kwa sababu ukiuangalia msimamo unaonyesha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wako nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi 18. Young Africa ameshinda mechi 15, amedraw mechi 2, Yanga amepoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga mabao 36 huku yeye akiruhusu mabao 10. Yanga ana alama 47 zinazomfanya kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Mtibwa Sugar wao wako nafasi ya 8 wakiwa wamecheza michezo 18, wameshinda michezo 6, wamesare michezo 6, wamedraw michezo 6. Mtibwa amefunga mabao 23 naye kuruhusu mabao 29. Mtibwa ana alama 24 zinazomfanya kukamata nafasi ya 8 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na head to head timu hizi zimeweza kukutana mara 15. Katika mara 15 hiyo ndani ya misimu tofauti tofauti, Yanga ndiyo inaongoza kushinda ikiwa imeshinda mara 10, huku Mtibwa yeye akishinda mara 2 na sare ni michezo mitatu tu. Na mchezo wa mwisho Young Africa kukutana na Mtibwa Sugar basi ulichezwa katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku tarehe 13 ya mwezi wa 9 2022, na Yanga alifanikiwa kushinda bao 3-0, mabao yakifungwa dakika 33 na Juma Shabani, dakika 38 na Fiston Kalala Mayele, na dakika 90 kutoka kwa mwamba Stephane Aziz Ki. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini kikosi cha timu ya soka ya Yanga kitakwenda kupata ushindi ikiwa ni zawadi ya mkesha wa mwaka mpya mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar, embu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment hapo katika kucomment, ka comment kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi mbele ya Mtibwa Sugar. Kuelekea katika mchezo wa timu ya soka ya Mtibwa Sugar na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, kupitia kocha wa kikosi cha Yanga ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu, ikiwa ni pigo kubwa kwa kikosi cha Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa namba 2 wa kikosi cha Yanga Aboutwalib Mshery, ambaye kwa upande mwingine anauguza majeraha yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa timu ya soka ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezaji wa pili ni Dennis Nkane. Katika siku za karibuni klabu ya soka Yanga wameweza kutoa taarifa kuhusiana na Dennis Nkane kuvunjika mfupa wa nyonga, kwa hiyo atakuwa nje kwa siku nyingi. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Heritier Ebeneza Makambo. Tunajua wote mchezaji huyu anauguza majeraha ya mguu, kwa hiyo kwa upande mwingine bado atakuwa nje ya uwanja na bado taarifa zinadai kwamba haijulikani lini atarudi, na huenda katika dirisha hili dogo akatimka kabisa akiwa na majeraha yake kwa kukosa namba ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ni Crispin Ngushi ambaye naye pia anauguza majeraha yake. Kwa hiyo Crispin Ngushi naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa. Mchezaji mwingine ni Bernard Morrison, ambapo taarifa za jana zinadai mchezaji huyu ana matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo Morrison atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar Na taarifa zinaeleza kuwa Bernard Morrison kukosekana katika mchezo huu ni kuwa na matatizo ya kifamilia. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni pigo kubwa. Asante, bye bye.